Rubaba TV.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, na leo ni siku nyingine tena na tupo katika maonyesho ya Nane Nane. Tupo katika maonyesho hapa na tupo na katika moja ya banda ambalo linapatikana hapa, na hapa ni moja ya banda ambapo kuna ng'ombe na kuna aina tofauti tofauti ya ng'ombe ambapo kiufupi utaenjoy na utaweza kuona kitu tofauti. Kwa hiyo tuko na mhusika hapa ambapo atajitambulisha na ataweza kuelezea kuna nini na nini hapa na ili uweze kujifunza. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Violet Case, ni afisa mifugo shamba la uzalishaji mifugo Mabuki.
Kwa ufupi unaweza kutueleza hilo shamba la Mabuki ni liko sehemu gani na nini ambacho kinafanyika?
Shamba la Mabuki lipo wilayani Misungwi, kijiji cha Mabuki. Kinachofanyika pale ni uzalishaji wa mitamba chotara. Ehe, kama hii hapa. Nadhani tunaweza tukasogea tukaiona. Lengo kuu la shamba ni kuzalisha mitamba chotara ili kuongeza tija kwa wafugaji. Ehe, huyu ni chotara wa Borani, mama ni Borani, baba ni pure Friesian. Na tunaona uzalishaji wake si sawa na ng'ombe wa kienyeji. Huyu chotara anaweza akakupa lita 8 mpaka 12 za maziwa kwa siku. Ehe.
Na uzito wake ndio kama hapo umeona ni 335.
Ehe, 335. Ehe, lakini huyu faida yake chotara ni mstahimilivu wa magonjwa, lakini pia anazalisha maziwa mengi ukilinganisha na ng'ombe wa kienyeji. Kwa lengo la serikali ni kuwatoa wakulima kwenye ufugaji wa kienyeji kuwapeleka kwenye ufugaji huu wa kisasa.
Na sasa mtu anataka kufahamu kwa mfano huyu unampata kwa bei gani?
Mtamba wa chotara anapatikana kwa bei ya milioni 2, lakini akiwa tayari ana mimba. Kama huyu hapa mwenye nambari hii hapa tunakuuzia na mimba miezi 6, kwa hiyo bei ya milioni 2.
Kwa milioni 2. Na ana uwezo wa kutoa kati ya lita 8 hadi 10 na
Tano. 12, 15.
Sawa. Na mwingine labda tuoneshe kama kuna
Hapo wako wawili. Kwa lengo kuu la serikali ni kuzalisha kwanza hawa mitamba chotara kuwauzia wakulima, lakini pia hawazalii majike tu chotara, lakini pia kuna madume yanaweza katumika kwa ajili ya mbegu, kubadilisha aina ya mbegu. Kama mtu anaona hawezi kukidhi ile bei ya milioni 2, anaweza akanua dume ambalo linauzwa 800,000, ananua dume anazalisha chotara yeye mwenyewe,
Kwa hiyo kama ana jike wa kienyeji anaweza akanunua huyu dume.
Dume chotara. Ehe, pia anakuwa amebadilisha mbegu kutoka ile ya kienyeji anampeleka kwenye uchotara.
Na huyu kwa haraka haraka bei yake umesema ni Kwa hiyo mtu kama ndugu mpenzi mtazamaji, kama wewe ni mfugaji na huna uwezo wa kuwa na labda mtamba au unaona bei ni nzuri, unaweza ukachukua dume hapa na ukampandisha kwenye ng'ombe wako wa kienyeji alafu bado ukapata product ambayo ni nzuri.
800,000.
Na nyingine labda tuweze kuona.
Lakini nyingine tuna dume, tuna maborani. Kama mlivyosikia awali kwamba tunatumia wachotara ambaye mama zao ni borani, baba zao ni Friesian. Hawa borani tunawapata vipi? Na sisi tuna madume ya borani ili wazaliwe wale majike ya borani. Kwa hiyo maborani ndo tumekuja na dume, lakini pia tuna majike ambao ndo tunatumia kuzalisha wale machotara
Na kwa hiyo pia ni kwa ajili ya uzalishaji.
kwa ajili ya uzalishaji.
Na yeye specifications zake ili mtu aweze kufahamu.
Huyu dume wa borani huyu tunamtumia kwa ajili ya kuzalisha tu mitamba ya borani, hatuwauzi. Labda kama akizeeka lazima tutamuuza, lakini hatuuzi madume ya borani.
Kwa huyu ni maalum tu kwa ajili ya shughuli za kuzalisha.
Kitaalamu huyu ni maalum kwa kuzalisha parent stock, kuzalisha wale wamama wanaokuja kuzaa wale machotara.
Lakini pia tumeona kule kuna ng'ombe mmoja mkubwa sana. Unaweza ukatuelezea ni aina gani hiyo na ni nini ili mtu aweze kufahamu yule kule?
Pia kando na ng'ombe tunafuga nyati maji. Nadhani mnaweza mkaendelea na Richard hapa.
Bwana Richard, unaweza ukajitambulisha kwanza ili mtu aweze kufahamu na tujue wewe ni nani ili uweze kutuelezea kuhusiana na hiki.
Ya, kwa majina naitwa Richard Wilson, ni afisa mifugo katika shamba la uzalishaji mifugo ambalo lililopo wilaya Misungwi katika mkoa wa Mwanza.
Na hem, tuelezea sasa kwa ufupi. Hapa kuna nini hapa? Huyu kwa sababu nimeona ni ng'ombe tofauti na wengine, ili mtazamaji aweze kufahamu ni nini hasa ambacho kiko hapa.
Huyu anaitwa nyati maji, sio ng'ombe kama ng'ombe wengine. Huyu anaitwa nyati maji wa kufugwa na yuko chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Huyu sio kama wale nyati maji ambao wako Wizara ya Maliasili na Utalii, wale ambao wako mbuga za wanyama, wale kufuga mpaka upate kibali maalum. Lakini hawa sio mpaka kibali maalum. Hawa ni wa kufuga kama kufuga ng'ombe, mbuzi, kuku na kawaida. Faida ya nyati maji kwanza au sifa zake au faida yake, nyati maji kwanza ana faida yake, anatoa maziwa na nyama yake inaliwa kama ya ng'ombe na ni nguvu kazi pia.
Kwa hiyo kama huyu ni jike ni dume?
Huyu ni Maksai tumemwasi huyu kwa ajili ya nguvu kazi kama vile kulima, kuvuta, kuendesha mikokoteni na kunenepa kwa ajili ya kumchinja kwa ajili ili ongezeke uzito kwa ajili ya nyama.
Kwa hiyo kama mtu anahitaji hawa nyati maji anaweza akaja kwenu na mkampatia.
Naweza kumpatia kwa sababu wanapatikana hapa shamba la uzalishaji mifugo Mabuki, ndio tunawauza katika Tanzania nzima, ndio shamba letu linalo tunazalisha tunaofuga. Lakini sisi wazalisha na watu wengi wanakuja kununua kama kwenye mazuu yale Dar es Salaam Zoo na zoo nyingine za maonesho, ndio wananunuaga wanaenda kwa ajili ya kufanya maonesho.
Sasa kama mimi ni mtu labda nipo mtaani tu na natamani kumfuga huyu, naruhusiwa pia kumnunua na kuweza kumfuga?
Una huyu nyati maji kama nilivyosema mwanzo, huyu sio kama wale wanyama ambao wako kwenye mbuga za wanyama wako kwenye chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Huyu anafugwa bila kibali chochote. Sema tu ukija pale kutaka kumnunua lazima tukupe elimu au ushauri wa kumfuga, sababu hicho nyati maji anaishi majini na nchi kavu. Kwa anachunga anakula malisho kama ya ng'ombe na huduma nyingine kama za ng'ombe kama vile kumkinga na magonjwa, kumtibu pamoja na mambo mengine kama kumuogesha na kadhalika. Lakini na kingine na chakula kama cha ng'ombe. Na kitu kingine tunasema nyati maji anaishi majini na nchi kavu. Kwa hiyo kama akishachunga chunga hivi mwili ushapata joto, anaenda kwenye maji kwenda kuogelea kupoza joto la mwili. Ndio tunashauri ukimfuga huyu umjengee kama kadimbo au kabwawa. Kwa ajili akishachunga chunga chakula kula nyasi, anaenda anaogelea anapoza joto la mwili.
Na sasa huyu ana kilo gani na ana umri gani?
Huyu sasa hivi hapa alipo ana umri wa miaka 7 na kilo 800 kwa unavyomuona hapo.
Na uwezo wake paka anapofikia basi hapa ndio mwisho, anakuwa na umri, anakuwa na kilo ngapi?
Kilo zake mpaka zinavuka mpaka tani moja, mpaka kilo 1000 zinafikia.
Mpaka kilo 1000.
Mpaka kilo 1000 na tani moja anafikia.
Na sasa mtu anaweza akamuuza kama bucha zingine au lazima utoe tahadhari kwamba hii ni nyama ya nyati maji au unaweza?
No, lazima utangaze sababu kama hivyo unavyouza nyama ya kuku, ya mbuzi, ya nguruwe, ya ng'ombe na nyewe ukitangaza nyama ya nyati maji. Na wengi wa uchinjaji wa mkoa wa Mwanza wanajua sana pale shambani kwetu Mabuki, tunauzaga wao ambao maksai kwa ajili ya kuchinja, wanaenda kuchinjaga kwenye mabucha yao wanauza, wanatangaza na nyama inalika vizuri na inafurahiwa sana.
Sasa kwa upande wa bei, mtu akihitaji kufahamu anampata kwa shilingi ngapi? Unaweza ukatuambia kidogo?
Kwa hapa shambani jike tunauza shilingi milioni 4, dume tunauza milioni 3, maksai tunauza milioni 2.5.
Sawa, nashukuru sana mtaalamu, tumeweza kujifunza. Labda chochote ambacho una cha kumalizia ili watazamaji waweze kujua.
Mimi sina mengi zaidi ya kuwaongezea. Kikubwa tumewajia kwenye maonesho ya Nane Nane haya mkoa wetu huu wa Mwanza. Ingawa pia tunataka tuwaelimishe tu wafugaji wetu ambao wako mkoa wetu wa Mwanza kanda ya Ziwa kwamba waachane na ufugaji wa kizamani, wafuge ufugaji wa kisasa, ufugaji wenye tija. Na tumewaletea nyati maji wamuone, tumewaletea ng'ombe wa maziwa, ng'ombe wa borani wa aliyeboreshwa wa nyama ili wajifunze waboreshe ng'ombe zao wale wa kienyeji wale wa asili na wafuge kisasa.
Nashukuru sana.
Sawa, asante sana kiongozi.